Ama tafakari, akili huongezeka zaidi unapofanya, sio unapojadiliana. Majadiliano yanahitaji kidogo uwajibikaji mkubwa. Ndio maana hata wanaokuwa na uwezo wa kufanya makubwa kwenye jamii si waliokaa siku nyingi kusoma darasani, ni wale waliokaa siku nyingi location kufanya vitu. Na vitu tunaviangalia kwenye mitandao humu, si mitandao ina vitu vingi sana, vingine ni vichafu sana, lakini kuna mahala kuna vitu unaona. Mimi hata kama unaniona muda wote niko kwenye mtandao nacheka, muda mwingi niko kwenye mtandao, pengine kuna wakati nimecheka kabisa, akili yako ishike kwambia naburudika. Ni wakati mwingi nalia sana, nalia sana, hasa ile wanayoonyesha Africa versus China. Africa versus China, Africa China wako kazini wanatengeneza hiki na hiki na hiki. Afrika tuko kwenye maombi. Sasa kuna mahala kwa nasimulia kwamba China, na ni kweli, ndio maana Dr. Slaa moja aliwahi kutoa ushuhuda wa kwamba mimi mtoto wangu alikuwa anasoma shule za international school. Sasa wametudanganya wazungu. Alikuwa anasoma shule za international school, kahama kutoka Tanzania kwenda Canada, kahama akiwa anajua kusoma na kuandika Kiingereza. Kakaa Canada miaka 2, ameingia shule hajui kusoma wala kuandika, ila anajua kutengeneza bomu la kurusha kwa mkono. Sasa hapa ndo nilipokuja kujua Wachina tutoto tudogo hufundishwa kupika, kufua, kudeki, jinsi ya kula, jinsi ya kusevu vyakula, jinsi ya kutengeneza viberiti, jinsi ya kutengeneza nishati, jinsi ya yani mi huwa nalia nasema, we Mungu, we Mungu, sisi, kwa sababu sio kwamba Afrika hatuwezi, lakini mifumo ya tawala inatengeneza mazingira magumu, kwa sababu ndio inayosimamia mitaala ya shule, ndio inayosimamia mitaala ya shule. Wao wangesema mitaala ya shule kila siku watoto wajifunze kutengeneza kitu, hiyo ndo iitwe elimu. Kwa mfano hao watoto mtoto akishasoma hata darasa la kwanza anaweza kwenda kuishi kwenye jamii pasavyo, atamsaidia mama yake kupika kaisha la kwanza, atamsaidia kusevu vyakula, atamsaidia kukatakata bila kujikata, sisi sio mpaka la tano ndo na mtoto anaweza akakata kitu asijikate. Visu matumizi yake sisi tunajuaga tu watoto akishika tachoma mwenzie. Hicho kisu acha, kijiko, hey, weka chini, weka chini. Stiki, we, weka chini. Sawa, acha, kwa sababu akishika tu kidogo kijiti ishachoma jicho la mtu. Yachoma tu tena, yachoma taratibu hivi. Sio amekasirika. Lakini wenzetu Kinachoitwa elimu ni ukiachia popote, yaani vya kwanza basic kabisa, vya kwanza vya msingi ni namna ya kuishi nyumbani, namna ya kuishi nyumbani, namna ya kunawa, namna ya kupika, kubeba, kufanya hiki, kusafisha, kufuta mezani, namna ya kula hivi, sio sisi mpaka mtu mzima hey! Hakuna kama Naona kunche, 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 kunche. Viko hakushika ni popote, hakula vyovyote, vimejipaka mpaka humo. Wapi viko pua. Hiyo hatuzungumzii watoto. Sasa sisi kama unakuja maziwa alafu mengine kuwa hapa mengine kuwa hapa sio shida, kwa sababu hiyo ni kitu kinapambaniwa. Ile ni kitu kinapambaniwa kwa sababu kulikuwa na kitu kilikuwa kule chini kinagongwa na kugongwa kinagongwa na kugongwa ili mzigo ushuke, kisibaki kitu kule juu, eh? Au mengine yamemwagika, yamemwagikia humu. Lakini wenzetu wanajaribu kuishi maisha ya pa kijiko kitumike kijiko, pa uma itumike uma. Kwa hiyo unakuta ni watoto wanakula mezani pasafi, yaani meza ni safi, na tukimaliza tunaifuta ile meza, tunaifuta, tunaifuta, tunaifuta safi. Tunajifunza kutandika kitanda, najifunza kukunja mashuka, najifunza kuweka hiki, najifunza yaani shughuli zote za ndani zinazoitwa yani za ndani. Hiyo ndo shule ya msingi.